Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Awali yote tuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake wa kutujalia afya na salama. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa uchache kwa kusema alhamdulillah. Watazamaji watukufu, naitwa Sheikh Ahmad Said Kaite, ni shekhe wa mkoa wa taasisi ya Istiqama Islamic Foundation na naibu mwenyekiti taifa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wa dini ya Kiislamu pia kupata nafasi ya kutoa michango yetu katika sheria hii ya mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, nasi tukawa miongoni mwa wachangiaji wa sheria hii. Walillahi alhamdu, kada mbalimbali zinatoa michango yao, fikra zao katika swala zima hili la kinchi, na sote Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wote tuna nafasi katika nchi hii kutoa michango yetu ya sheria ya mabadiliko ya katiba ya uchaguzi ulioko katika siku za usoni. Watazamaji watukufu na wasikilizaji watukufu, la msingi kabisa kwanza ni kuangalia mapungufu yaliyojitokeza katika chaguzi zilizopita. Mambo yote yale ambayo yaliumiza jamii, kuna mambo mengi ambayo jamii imeumia. Kukosekana kwa uadilifu wa tume ndio kulalamikiwa sana, ipatikane tume huru. Msamiati huu wa tume huru ni kusudio la wananchi kwamba wapatikane watu waadilifu wa kweli. Uadilifu na ukweli ndiyo mitume alayhi salam iliyokuwa sifa zao, sidq. Mwenyezi Mungu Subhanahu katika Qur'ani anatuambia, hadha ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqa al-mursalun, haya ndiyo yale aliyosadikisha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na waliosema kweli mitume mursali. Kwa utaona kuwa mitume wakiwa viongozi wameambatanishwa na ukweli. Pia Allah anatuambia, wadhkur fil kitabi Ibrahima, taja kumbusha katika chuo cha Ibrahim, innahu kana siddiqa nabia, hakika yeye alikuwa ni mkweli. Kwa sigha mubalagha imekuja siddiqan, alikuwa ni mkweli mno, pia ni nabia, akiwa ni mtume. Pia Allah anatuendelea kutukumbusha, wadhkur fil kitabi Ismail, taja katika chuo cha Ismail, innahu kana siddiqa kana sadiqa alwa'di, alikuwa ni mwenye kusadikisha ahadi, wa kana rasulan nabia, na alikuwa ni mtume, ni mjumbe na ni mtume, kaambatanishwa na sifa ya ukweli. Wadhkuru fil kitabi Idrisa, pia Allah anaendelea kutueleza kwamba soma katika chuo cha Abdullah Idrisa, innahu kana siddiqa nabia, alikuwa mkweli na ni mtume. Pia upande wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulimi wa Qur'ani pia unatueleza walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bih ulaika hum almuttaqun. Walladhi jaa bisidqi, na yule ambaye aliyokuja na ukweli, wasaddaqa bihi, na akausadikisha, ulaika humul muttaqun, hao ndio watawa, hao ndio wacha Mungu. Utaona kwamba sifa ya viongozi inatakiwa kuwa na ukweli na uadilifu. Pia tumeona katika historia ya Nabii Muhammad SAW sallam, kabla ya utume, jamii ya watu wa Maka waliweza kumwita as-sadiqu Al-Amin, mkweli, mwaminifu. Sasa katika mabadiliko haya yahitajika yaangaliwe mapungufu mbalimbali yaweze kurekebishwa. Tusidharau na tusijiamini sana kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, na ni kweli kisiwa cha amani, lakini mambo madogo madogo kama haya hufika mahala vyama mbalimbali vimetoa mawakala wao wakafika mahala wakazuiwa wasihusishwe katika kuhesabu kura. Kuna matatizo ya kuchelewa vifaa kama masanduku au karatasi kuchelewa, hawa wanapiga kura, hawa hawapigi kura. Haya ni miongoni mwa matatizo ambayo mbalimbali yanahitajika yafanyiwe marekebisho. Yakifanyiwa marekebisho haya, naamini uchaguzi wetu utakuwa mzuri, wenye amani na salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie chaguzi zetu za mwaka huu na pia chaguzi ya mwakani. Mwaka huu inahusisha wenyekiti wa serikali za mitaa, na mwakani chaguzi zitazohusisha kuanzia madiwani, wabunge mpaka uchaguzi wa rais, uende katika misingi ya amani na uadilifu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupokelee hilo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.